Mambo vipi mwanafamilia wa 2GS Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na BABALEVO pamoja na DIAMOND Platnumz Simba. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa na BABALEVO yeye akimuita DIAMOND ndo babake, kwa sababu nakwambia bila DIAMOND maisha yake yasingekuwa kitu. Kwa DIAMOND alimshika mkono akamuinua mpaka leo hii naye ameweza kuwa na uwezo wa kumiliki media yake mwenyewe. Kwa maana yake ni hatua kubwa sana. Na hapa kuna video ambayo ameweza kuipost BABALEVO akiwa anapata chakula na DIAMOND Platnumz huku anapiga story mbili tatu. Unajua zile DIAMOND naye pia anamsupport na anamuunga mkono kwa 100% kabisa kuhakikisha anazidi kusonga mbele, kwa sababu unajua DIAMOND kwa level ambayo ameshafikia sasa hivi sio mtu tena kuanza kumwonea wivu mfanyakazi wake wa chini, mara sijui imekuwaje na kwa sio shikaji. Unajua kila mmoja DIAMOND nimemsikiza kwa anasema kwamba unajua kila mmoja katika maisha huwa na malengo yake. Unaweza kuwa unafanya kazi sehemu, lakini malengo yako si kufanya kazi hapo, malengo yako ni kumiliki kampuni kubwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa unajituma, unafanya kazi hata kama ni kazi ndogo, lakini lengo lako nawaza one day siku nikifanikiwa nifanye kitu hiki na kile, unajua zile. Kwa hiyo DIAMOND anakuambia hana choyo, hana kinyongo na BABALEVO. BABALEVO apambane tu aweze kufika mbali zaidi. BABALEVO lakini watu wanamwambia kwamba kwa jinsi alivyo wakashangaa hiki kitu kisifike popote. Tuangalie video kwanza hiyo ambayo ipostiwa na BABALEVO, halafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na BABALEVO Ba Fundi Majumba.
Na enjoy au sio?
Na niko na
Familia.
Tunakula chakula kizuri kutoka Shishi Food Media.
Sasa baba, ile ahadi ya pilipili. Hey, tunafanyaje? Hey, tulia.
Mwache yale bwana.
Wewe BABALEVO, hebu niachie ndugu yangu bwana.
Muona mmemsuluhisha mpaka anaanza kuangusha vitu.
Achana na mimi.
Nataka nipige shoot.
Na enjoy au sio?
Na niko na
Familia.
Tunakula chakula kizuri kutoka Shishi Food Media.
Sasa baba, ile ahadi ya pilipili. Hey, tunafanyaje? Hey, tulia.
Mwache yale bwana.
Wewe BABALEVO, hebu niachie ndugu yangu bwana.
Muona mmemsuluhisha mpaka anaanza kuangusha vitu.
Achana na mimi.
Nataka nipige shoot.
Kama toka kuangalia akaja kusema kwamba my father, wewe ni shujaa wangu, asante sana DIAMOND Platnumz. Afu akaitagi pale 7 Media TZ. Mambo ni moto kwelikweli. Huyo akasema kwamba kama Mondi kaokota limao, mimi nani niache karanga iliyodondoka. Kwamba kuna video, kwenye video hapo DIAMOND anakula, ukiangalia kuna alikuwa amechukua limao akawa anataka kukamlia, lakini bahati mbaya ikawa imedondoka. Kwa hiyo hapa Mwamba anasema kwamba kama Mwamba ameweza kuokota limao, yeye ni nani ashinde kuokota karanga iliyodondoka? Basi kwamba DIAMOND kafanya kitu kikubwa sana hapo, japo wengi hawajakisemea kuokota limao lililodondoka lina maana kubwa, yeye ni tajiri mkubwa. Jiulize limao kaliokota hapo, kuna kitu cha kujifunza jamani. Sio wengine mtu kitu kidogo kinaanguka halafu anajifanya eti hawezi kutumia tena. Wasa kwamba it's a hero is typing. Jamani, sio it is, sio it's hero, sema he is a hero. Wasa kwamba Kiingereza sasa jamani, kama utaamua kukaa na Lukuga vizuri, basi na sisi mashabiki zako hatutakaa na wewe vibaya. Wasi kwamba kweli tutafute hela, mdogo anaweza kumzaa mkubwa. Ila Mwijaku bwana, si kasema DIAMOND eti hajakaa kabisa kwenye shughuli mpaka ameondoka. Wasi kwamba ila Mondi ni mtu wa maana sana. Wasanii wote wangekuwa hivi, hii nchi ingekuwa kama Marekani. Lakini sasa ndo hivyo, unafiki ndo umejaa kwa wengine wengi. Wasema kwamba chawa akiwa na mzazi wake, yani baba na mzazi. Kiingereza brother ni kigumu, ungeandika tu Kiswahili mzee. Wasema DIAMOND ampendi Shilole. Wasema kwamba du my father nice language na language.
Wanasema kwamba jamani, ingia Insta story ujionee, sawa. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile Diamond anaenjoy sana, halafu ni mtu simple kweli kweli. Mimi nampenda jinsi anavyoishi na watu wake, mashabiki zake. Mimi napenda kweli kweli jamani, napenda. Wanasema kwamba Diamond huu mwaka mbona utatuua mzee, yani ni back to back. Kwamba na support kweli kweli vijana, anakwambia watu wanakwambia utatuua. Sema nini, Diamond ana moyo wa kusaidia, ndio maana unaona mambo yanaenda kama alivyopangwa. Wasema kwamba jamani, na mimi pia nataka niwe karibu na wewe, ila mtu anayekuweka mjini na kukusapoti mambo yako lazima umuonyeshe thamani yake. BABALEVO una kitu. BABALEVO ushatajirika, naomba ujifunze pia na Kiingereza. Mwambino acha uchafu, asili imedondoka, ndimu unaokota. Achana na uzungu. Huyu asema kwamba huyo Mswahili ndio maisha yetu hayo, hatuachi. Basi kwamba mtoto wa Tandale huyo alikulia maisha hayo kawaida sana, na akitoka hapo hata tumbo haliumi. Ila wewe atukuulize, wewe ni msafi au kusema tu wenzio? Wewe ni msafi, onyesha Rolls Royce na limao. Onyesha Rolls Royce na usafi wako na limao la kuokota. BABALEVO anatamani amzalie Diamond kabisa kwa jinsi ambavyo amesaidiwa. Mambo ya kuokota limao tena brother, basi kwamba mtu anajibiwa. Diamond mimi nampenda kweli kweli, heshimu chakula. Anasema kwamba basi Chaplo Max anajisikia mwenyewe, anajiona kayaweza maisha. Huwezi amini mimi ndo nauza vitu used. Basi kwamba happy birthday babake Levo. Basi kwamba du mwamba hongera sana. Basi kwamba ipo siku tu Mungu ataamua kitu kutoka kwenu. Basi kwamba eti unaona sasa unavyomsemesha hadi anaangusha limao. Basi kwamba your father chombo ndio umuite. Hiyo Kiingereza BABALEVO jamani, unamuita Diamond it is. Jamani unazingua. Diamond mtu wa maana kabisa. Anyway, hiyo ndimu napita nayo. Basi kwamba so it's we bwege fundi majumba. Basi kwamba mna enjoy kweli kweli. Kwa nini it's lakini jamani BABALEVO, ila tajiri amemwekea chakula kingi. Matajiri wanashibaga sausage mbili tu, lakini yeye kaikiwa mengi kweli kweli. Basi kwamba Diamond anaenjoy maisha na vijana wake. Basi kwamba hiyo English gani jamani, siandike tu Kiswahili, kwani ukiwa na kimedia kamedia kakurekodia mende ndio uandike Kiingereza? Basi kwamba Mfipa mixed with Muha. Basi kwamba ila Kiingereza cha BABALEVO kinaniacha hoi kweli kweli. Wasema hata kama upo mkoani acha hizo. Okay bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapitana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi andikwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nahakikisha unapata taarifa za kutosha kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa na updates nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.
Summer sky, it was the best we ever had, and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts